So nilivyoanza kufanya mziki nilikutana na Feti, DJ Feti. Namshukuru sana kwa sababu alikiona kipaji changu from the beginning. Na alikuwa anapenda nikiimba, alikuwa hapendi ni rap. That was a challenge. Lakini pia hata nilipokutana na sasa ndo huko hapa tena, maana kwa DC mwenyewe ambaye unaelewa kila kitu. So baada ya kukutana na DJ Feti, nilishinda competition ikawa imeishia hapo. Then nikakutana na my father ambaye sasa ndo alianza sasa kunilea, sio tu mziki tena, ikawa kama familia sasa.
They call me Black Godfather.
Of course, Black Godfather.
They call me Godfather.
So tunakuja hapa Babu Tale.
That's why this picture is black.
Of course, of course. So namheshimu sana, ni mzee wangu, ni baba yangu.
Black Godfather is here.
Amenifundisha vingi kwenye mziki, discipline, kujituma, kumheshimu kila mtu. Yaani hicho ndio kikubwa. Na ndio maana alikuwa bungeni mheshimiwa, lakini akasema Rayvanny, kwa heshima yako nachukua ndege na kuja kwa ajili ya hicho tu, afu kesho narudi Dodoma.
Na tiketi kanikatia yeye.
Of course.
Yeah.
Yes.